Nia moja, taifa moja.
Just like wadau wengine, stakeholders wengine, tunafaa kusupport serikali katika kuhakikisha kwamba nchi yetu tunaweza control masuala ya ukataji wa miti kwa ajili ya kuboresha mazingira yetu ambayo tunaishi. Mkoa wa Morogoro ni miongoni mwa mikoa ambayo imetajwa kama mikoa ambayo imeathirika pakubwa katika ukataji wa miti. Tunajua vizuri kwamba mito yetu hapa Morogoro inategemewa sana na mikoa mingine, mkoa wa Pwani, mkoa wa Dar es Salaam. Takriban Watanzania milioni 10.5 wanategemea mto Ruvu, ni mto Ruvu, yes, wanategemea mto Ruvu katika matumizi yao mbalimbali. Kwa hivyo jamani, if we don't take care of our environment, our forest, tusipojitahidi kulinda misitu yetu, siku zijazo tutakuwa hatuna cha kusema kuhusu athari zile tutakuwa tunakumbana nazo. Already tunaona sisi tukiwa Dar es Salaam tunaona tunakuwa na effects, tunakuwa na athari, tunakuwa hatuna umeme. Mara nyingi unapata kuna mgao wa umeme, mgao wa maji, ya unafikiri ni kwa sababu gani? Kwa sababu hatuna maji ya kutosha. Kwani maji jamani yanatoka wapi? Si ni miti yetu hii? Ni mara ngapi tumeona pikipiki nyingi tu zinatoka zinabeba magunia mengi yale mabusta, zinatoa hapa zinafikisha mkoa wa Pwani, mkoa wa Pwani wanachukua wanafikisha Dar es Salaam. Sisi ni watumiaji. Kwa hivyo inatulazimu tuanze kudiscourage matumizi ya mkaa ili misitu yetu iweze kupona. Ndio maana jamani, kuna wadau wengi, najua nchi hii ina wadau wengi, lakini ni wadau wangapi kujitokeza kusaidia kwenye hii kampeni za utunzaji wa misitu au utunzaji wa mazingira yetu? Ndio maana sisi tukiongozwa na mwenyekiti wetu Rostam Aziz amejitolea, sio kazi rahisi, ni kazi ngumu, kutoa hela za kampuni ili ziweze kufanya hii kazi ya utunzaji wa mazingira katika mikoa mitano. Tumeangalia mkoa wa Dar es Salaam, mkoa wa Pwani, mkoa wa Morogoro, mkoa wa Tabora na mkoa wa Tanga. Hiyo ni mikoa mitano. Inatugharimu kwa kweli, lakini tumesema hii ni part of our business ya kusaidia, because bila watu ambao wanaweza kutumia gesi sisi hatuwezi kuwepo. Tunaelewa? Kwa hivyo tumejitolea sisi kwamba tuweze kuja katika mkoa, tulianza na mkoa wa Pwani. Hii kampeni inaitwa ni kampeni ya utunzaji wa mazingira na matumizi ya nishati safi na salama. Kwa hivyo kwenye utunzaji wa mazingira tunakuwa na mambo mawili. Tunazungumza na halmashauri mbalimbali ili ziweze kuanzisha mikakati ya utunzaji wa mazingira, kuzuia ukataji wa miti kwenye maeneo yao. Na pia waandishi wa habari ni wadau muhimu, kwa sababu hatuwezi kuwa na utunzaji wa mazingira bila waandishi wa habari kusambaza habari ama kuambia, kuelimisha umma kuhusu umuhimu wa utunzaji wa mazingira, kuhusu athari zitokanazo na ukataji wa miti. Ndio maana mimi nikaamua na wenzangu kwamba tukae chini na waandishi wa habari tuzungumze nao, tuanze hii kampeni na waandishi wa habari. Hapa tuko hapa kwa ajili ya kuwapa training, but at the same time tuwasikize nyinyi kwamba tunaweza kufanyaje ili tuweze kusaidia mkoa huu wa Morogoro uweze kuzuia mambo mengi ya utumiaji wa mkaa. Tumesema kwamba jana tulipozindua hii kampeni, tumesema kwamba miongoni mwa yale mambo ambayo tunaenda kufanya ni kwamba tunaenda kuwa na mabalozi ambao watakuwa wanazungumza kuhusu LPG, gesi, utumiaji wa gesi katika kila mkoa ile ambayo tunafanya kazi. Mkoa wa Morogoro, waandishi wa habari watakuwa miongoni mwa mabalozi hao. Kwa hivyo hao mabalozi wetu watakuwa wanaandika stories, makala maalum kuhusu LPG, kuhusu gesi. Watakuwa wanaelimisha umma kuhusu matumizi ya gesi. Watakuwa wanahakikisha kwamba wananchi wanaelewa kwamba gesi sio bei ghali. Watakuwa wanaelewesha wanahabari kwamba kuna mbinu mbalimbali za kupata gesi ambazo zinatolewa na TAIFAGAS. Mbinu ambazo ni pamoja na kuwekeza. Kama huna uwezo, tunaona kwamba mtungi wa gesi ni ghali kwako, unakuja kwetu kwenye madilazi wetu tunaruhusu, unawekeza, unakuwa unalipa Kidogo kidogo. Ama tunakupa gesi, unaendelea kutumia gesi, lakini unahakikisha kwamba kila mwisho wa mwezi ama kila siku tunakuwa na aina mbili. Aidha kila siku lipa 1,000 moja mpaka umalize kulipa mtungi wako wa gesi, au tukwenda kila mwezi unalipa shilingi 5,000 mpaka miezi 6 ama miezi ngapi umalize kulipia. Kwa hivyo ni rahisi sana wananchi kupata mitungi ya gesi, na hiyo inawezekana, sio kwamba haiwezekani. Inawezekana Tanzania kuanza kutumia gesi na kuacha kutumia mkaa. Jamani, mkaa una athari mbaya sana. Watu wengine tunafariki because of magonjwa mbalimbali ya vifua. Hatujui kwamba ni huu moshi ambao tunakuwa tuna inhale kila siku, tunatumia mkaa na kuni, tuna inhale moshi kila siku. Unakuwa na shida za kifua, lakini hujui, huelewi kwamba ni mkaa na kuni ambao unatumia. Kwa hivyo we are ready to roll this campaign countrywide ili Watanzania wetu, ndugu zetu, mama zetu waweze kupona.